Na moja kwa moja chakula cha ubongo, tuanze kuangazia mambo 6 ambayo yatakusaidia kuacha tabia ya kujichua. Kujichua kunaweza kuwa tatizo la kisaikolojia au tabia iliyojengeka kutokana na mazingira fulani. Kama unatafuta njia za asili za kuacha, basi hapa nakupa mbinu ambazo zitakusaidia kuacha tabia mbaya ya kujichua. Kujichua kifupi ni tabia mbaya na madhara yake ni makubwa mno. Kupitia hapa nakupa namna ambavyo unaweza kufanya kuacha tabia ya kujichua. Jambo la kwanza, fahamu sababu ya tabia hiyo. Kwamba fahamu nini hasa kinakusukuma ujichue, nini hasa sababu iliyopelekea ukajichua. Tambua sababu zinazofanya ujihusishe na tabia hiyo. Je, ni msongo wa mawazo, upweke au nini? Ukijua sababu iliyokufanya ukaanza tabia ya kujichua, hiyo itakusaidia kuelekeza nguvu zako kwenye suluhisho la tatizo. Kwa hiyo moja, tambua sababu, ijue sababu iliyokufanya ukaanza hiyo tabia. Lakini mbili, jihusishe na shughuli za kuongeza mshikamano wa akili na mwili. Yaani fanya shughuli ambazo zitakufanya utumie akili yako na mwili wako vitumike. Unaweza ukawa na mawazo chanya, ukafanya meditation au ukafanya sala, ukaswali. Hii itakusaidia kupunguza mawazo ya kingono, kwa sababu wengi ambao hufikia hatua ya kujichua wanakuwa na mawazo hasi, mawazo ya kuwaza ngono. Kwa hiyo ili uepuke hiyo hali, kuwa na mawazo chanya, acha kuwaza ngono. Lakini kingine, fanya mazoezi ya viungo. Unaweza ukafanya mazoezi kama kukimbia, ukafanya push up au ukafanya yoga. Yote haya yanaweza kukusaidia kupunguza msongo wa mawazo na kuepuka mawazo ya kutaka kujichua. Lakini tatu, epuka vichocheo. Epuka kutazama picha au video za kingono. Picha au video za kingono ni kichocheo kikubwa cha tabia hiyo mbaya. Wezesha mazingira yako. Hakikisha muda wako mwingi unajishughulisha na mambo yanayoleta tija. Usikaekae tu, kukakaa tu hovyo bila shughuli, wengi wao hufikia hatua hiyo ya kujichua. Sasa hakikisha unajishughulisha. Lakini wako wengine hufanya hiyo michezo baada ya shughuli zao za kutwa nzima. Wengine wako maofisini huko, anapomaliza shughuli zake ofisini ama mishemishe zake jioni ama usiku kabla ya kulala, lazima afanye hilo jambo. Sasa epuka hayo mawazo, hicho ni kitu kibaya. Lakini nne, nikwambie tumia mimea ya asili. Kuna baadhi ya mimea inaweza kukusaidia kupunguza ama kuondoa hamu kabisa ya ngono. Wengi wanaojichua huwa wanakuwa katika mawazo na kuwa na hamu ya ngono. Ipo baadhi ya mimea ukiitumia inapunguza hamu ya ngono. Mmea mojawapo ni mdalasini. Uji wa mdalasini unaweza kusaidia kuimarisha nishati bila kusababisha mhemko wa kingono. Lakini kingine ni mwarobaini. Mwarobaini pia husaidia kusafisha damu na kupunguza ama kuondoa hamasa ya kingono. Tafuta majani ya mti wa mwarobaini au magome yake, chemsha, kunywa kikombe cha robo kabla ya kwenda kulala ama inapokaribia muda ambao ujihisi unataka kufanya hilo jambo. Mwarobaini utakusaidia kuondoa hamasa ya ngono na mawazo mabaya ya kupelekea kwenda kujichua. Tumia mwarobaini mara kwa mara, itakusaidia. Lakini kingine tano, tafuta msaada wa kisaikolojia. Ongea na mshauri wa kisaikolojia au mtu unayemwamini kuhusu tatizo hili. Usijisikie aibu, ni jambo ambalo watu wengi linawatokea. Kwa hiyo wewe usijisikie aibu, mtafute mtu unayemwamini, mwanasaikolojia, mwambie hiyo changamoto, atakushauri namna bora ya wewe kuacha hiyo tabia mbaya ya kujichua. Lakini sita, jihusishe na jamii. Changamana na jamii. Jiunge na vikundi vya kijamii au kidini vinavyokusaidia kujihusisha na mambo yenye tija. Na nikwambie jambo la muhimu, kuacha kujichua kunahitaji subra na nia ya dhati. Kama ni mraibu umeshalowea huko, Ni changamoto inayokutesa muda mrefu, umeshindwa kuacha. Nikwambie, kama uko kwenye hali hiyo, ni jambo ambalo lataka subra na nia ya dhati mpaka uweze kuacha. Ukiweka malengo yako, basi utafanikiwa. Ila kama hautaweka malengo, lakini pia kama utakuwa haujaamua, hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ni lazima mwenyewe uamue. Nimekupa mambo mawili matatu ambayo kama utayafanya yatakusaidia kuacha tabia mbaya ya kujichua. Lakini kabla sijakujuza kingine kupitia hapa leo chakula cha ubongo, nikupe madhara ya kujichua. Unapojichua, madhara yake ni nini? Athari zake ni nini? Huenda ukisikia itakuongezea hamasa ya wewe kuacha kujichua. Sasa madhara yako mengi, lakini kifupi tu nikwambie, kujichua mara kwa mara kunaweza kusababisha uchovu wa mwili. Hii inaweza kuwa na athari kwa nguvu au afya kwa mwili kwa ujumla. Kwa hiyo mojawapo ya athari ni uchovu wa mwili na uchovu wa kimaumbile. Maumbile yako yatakuwa machovu siku zijazo, yatakuwa hayana nguvu. Lakini pia watu wengine wanaweza kupata maumivu au uvimbe kwenye sehemu za siri kutokana na kujichua kupita kiasi. Wale ambao hupenda kujichua, sehemu zao za siri zinakuwa na uvimbe. Kama umeanza hiyo tabia, nikwambie siku zijazo utapata na vimbe katika viungo vyako vya uzazi. Lakini madhara mengine ni kupungua kwa nguvu za kiume. Kwa mwanaume kujichua mara kwa mara kunaweza kusababisha kupungua kwa nguvu za kiume, na hiyo mwisho wa siku itakuletea shida siku zijazo huko. Lakini changamoto nyingine ni ufanisi mdogo katika tendo la ndoa. Watu wanaojichua sana wanaweza kukosa hamu ama motisha ya kushirikiana na wapenzi wao, na hivyo kudhoofisha uhusiano wao wa kimapenzi. Kifupi, kama hujanielewa, namaanisha kwamba watu wanaojichua mara nyingi hata kama wana wapenzi, hawapendi kuwa karibu na wapenzi wao, hawapendi kujihusisha na mambo ya kimapenzi na wapenzi wao. Mtu anaweza akawa na mpenzi lakini mpenzi jina tu, lakini huoni ule ukaribu baina yake yeye na mpenzi wake. Muda mwingi yuko mwenyewe mwenyewe tu, utadhani hana mpenzi. Ni kwa sababu anaona kwamba kujichua kunamtimizia kila kitu. Kujichua mara kwa mara kunaweza kufanya mtu kupoteza hamu ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mtu mwingine, na hii inaweza kuathiri uhusiano wa ndoa au urafiki wa kimapenzi. Lakini kingine ni hisia za hatia au aibu. Watu wengine wanaweza kujisikia hatia au aibu baada ya kujichua. Unapomaliza kujichua, unaweza kujisikia aibu ama kujihisi una hatia. Kujichua mara kwa mara hupelekea watu kuwa wanyong'ovu na kuwa na wasiwasi, na hii mwisho wa siku hupelekea matatizo ya kiakili kama vile msongo wa mawazo, yaani kuwa na stress. Yote kwa yote nikwambie tu, kujichua ni jambo baya. Madhara yake ni makubwa siku zijazo. Huenda kwa hivi sasa usione, lakini siku zijazo madhara yake ni makubwa. Japokuwa wapo baadhi ya watu na wapo baadhi ya wataalamu wanasema kwamba ni jambo la kawaida tu, ni jambo lisilokuwa na hatari. Nikwambie madhara yake ni makubwa huko mbeleni, na hasa kwako wewe ambaye unafanya mara kwa mara. Ama kwa hakika ni kusii, acha hiyo tabia.